Merry Christmas. Mke wangu, hata sielewi Christmas hii tunakula nini. Yaani sasa hivi upatikanaji wa pesa umekuwa mgumu kweli.
Asubuhi ulivyokuwa unatoka, si ulinihakikishia kuwa utarudi na pesa? Sasa imekuwaje?
Ni kweli mke wangu, nilikuahidi nitarudi na pesa, lakini mambo yamekwenda tofauti na nilivyotaraji.
Kivipi?
Kumbe sio sisi peke yetu wenye hali ngumu kiuchumi. Maji yamezidi unga hata kwa wale majirani zetu tuliokuwa tunaona wana uwezo kifedha.
Mume wangu, na wewe umejuaje kuwa na wao wana hali ngumu?
Asubuhi nimeenda kwa yule jirani yetu ninayemwosheaga gari yake. Cha ajabu nimemkuta anaosha gari yake mwenyewe. Haya, nikaenda kwa yule mama wa Kihindi ambaye huwa anamsaidia kubeba taka zake. Naye kaniambia taka zake atabeba mwenyewe kwa sababu hana hela ya kunilipa.
Sasa tutapata wapi pesa mume wangu?
Mimi nina wazo. Nataka nijifanye Father Christmas alafu niombe msaada kwa Wasamaria wema. Nikifanya hivyo nina uhakika nitafanikiwa.
We Alex wewe, tangu lini Father Christmas akawa ombaomba? Tafadhali usifanye hivyo bwana.
Wewe unataka hela ya sikukuu au hutaki?
Nataka.
Basi kama unataka niache nifanye kazi yangu.
Sawa mume wangu, kazi njema.
Mambo mtoto mzuri. Poa, shikamo. Marahaba, unaitwa nani? Naitwa Kizibo, naomba zawadi. Kama unataka zawadi nipeleke nyumbani kwenu nipajue, alafu siku ya Christmas nitakuletea zawadi. Sawa, twende. Kwani nyumbani unaishi na nani? Naishi na bibi tu. Oh, kumbe. Basi tukifika nyumbani itabidi wewe uingie ndani uniache mimi na bibi tuzungumze kuhusu mipango ya zawadi, sawa? Sawa, Father Christmas.
Oh, Father Christmas, karibu.
Asante bibi, nimemleta mjukuu wako nyumbani kwa sababu alipotea huko kwenye matembezi yake.
Nashukuru sana Father Christmas, ubarikiwe.
Shukrani pekee haitoshi. Nipe angalau 30,000 nikanunue kuku kwa ajili ya Christmas.
Kwa kweli sina hiyo pesa Father Christmas.
Basi nipe 8,000 nikanunue nyama kilo 1.
Jamani, si nimeshakwambia sina pesa, mbona huelewi?
Kwa hiyo unipi chochote kwa wema wote ambao nimekutendea?
Sio chochote tu, hata mwaliko pia sikupi.